RubabaTv.
Dunia ina mengi yaliyojificha ndani yake, lakini ndani ya RubabaTv tumejipanga kuyafichua yote na kukuletea hadharani uyasikie. JeUnajua kuwa Greenland shark ni samaki aina ya papa? Hawa samaki hawajamiani mpaka wafikishe miaka 150, ambapo ndo umri unakuwa umefikia wa kujamiana. Hawa ndo vertebrates wanaoongoza kwa kuishi miaka mingi duniani kote, ambapo wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 400. Dunia ina mengi, ngoja tukujuze jambo la kushangaza. Unajua Sweden kuna wapenzi walitaka kumuita mtoto wao BRFXXCCXXMNPCCCLLL MMNPRXVCLMNCKSSQLBB11116, ambapo ilikuwa inatamkwa kama Albin. Na hii ni kwa sababu walitaka kumpa mtoto jina la kipekee. Kulingana na BBC, waliripoti kuwa wapenzi hao walijaribu kumuita mtoto wao hilo jina ili kupingana na sheria ya majina iliyopo Sweden. Kutokana na hivyo, walikataliwa na serikali ya Sweden kumpa mtoto hilo jina. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi unajua Japani wana simu ya kuwapigia waliokufa? Hii ni simu inayopatikana Japanese Hilton Garden. Simu ya upepo au windphone ilitengenezwa na Itaru Sasaki ambaye alifikiria itakuwa tiba ya kuongea na binamu yake ambaye alikuwa kashafariki. Ingawaje mazungumzo yanahusisha upande mmoja, wengine sasa hivi wanatumia simu hiyo kwa ajili ya kujiweka karibu na watu wao ambao walishafariki. Ukiambiwa utaje rangi za tunda la apple, najua utataja nyekundu, kijani na njano. JeUnajua kuwa kuna apple la rangi nyeusi linajulikana kwa jina la Black Diamond Apple? Yanapatikana mlima Tibeti huko Asia. JeUnajua mtoto akizaliwa lazima alie na anapolia hatoi machozi? Kwa kawaida mtoto anapozaliwa hulia, na hata kama hajalia, wengine wana utamaduni wa kumfinya ili alie, lakini cha kushangaza akilia huwa hatoi machozi, na mpaka afikishe wiki 2 ndo anaanza kutoa machozi. Je, ulikuwa unajua hilo? Kama unavyojua thamani ya madini ya diamond jinsi ilivyo, lakini amini usiamini, sayari ya Saturn na Jupiter huko kuna mvua ya madini ya diamond. Unajua chuo cha New Mexico State kilichopo Marekani? Chuo hiki kilipoanzishwa, darasa la kwanza kuhitimu lilikuwa na mwanafunzi mmoja tu, na yeye alipigwa risasi kabla ya kuhitimu na watu wasiojulikana. Hayo ndo mambo ambayo leo ndani ya RubabaTv tumeamua kukujuza. Ulikuwa nami Arnold Edward mwanzo mpaka mwisho. Unaweza kunifollow Instagram, natumia Anold Theodory. Usiache kusubscribe kisha bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote tunapoziweka hewani. Asante sana.
RubabaTv.